Hukumu ni ile ile. Hii kuonyesha umuhimu wa shahidi katika talaka na katika nini na katika rejea. Jamhuri ulama wanasema kwamba ni mustahabu, ni sunna kupatikana mashahidi wakati wa talaka, kwa sababu unaweza kumwacha mke hata kama huna ushahidi, atakuwa kaachika tu, nimekuacha talaka moja, nenda kwenu, basi hapana hala, lakini ni sunna kutafuta. Hiyo ndio kauli jamhuri, kuweka shahidi. Na vile vile ukitaka kumrejea mke, basi bwana shaisha, nimekurejea mke wangu, ni sunna kupatikana shahidi, namrejea. Hiyo ni kauli jamhuri, lakini kuna wanaosema ni wajibu, wao wanaosema ni wajibu. Sasa hapa sisi inapotokea khilafu kama hii ya mvutano kama hivi, hawa wanasema ni wajibu, hawa wanasema ni sunna. Sisi tunakaa msimamo wa katikati, sisi tunasimama msimamo wa katikati, hata kama si wajibu lakini ni sunna. Kwa hiyo tusiache na sunna nayo. Kwa sababu gani? Al-akhdhu bilahwati mustahabu khuruja min al-khilaf. Kwa usalama wako wewe, ukiwa umemwacha mke, basi upate ushahidi kujua kwamba huyu mke pana uhai na uzima, naweza ukafa kadai urithi, kumbe kaachwa siku nyingi akakera wanao. Na katika kurejea pia anaweza akasema mimi nimerejewa, watoto wakakataa, hakumrejea, alimwacha huyu, mbona kawa mke wa pili? Sasa kuwa mke wa pili hoja hiyo, lakini tu anaweza kupata kipingamizi mwanamke akakosa haki yake. Hapana, kama unarejea tafuta na ushahidi hapa. Haya mambo waambiwa wanawake, tusirejeane kienyeji yenyeji tu. Mke wangu amekurejea, kwa shahidi yupo, waashidu dhawai adli minkum. Tena Qur'ani imezungumza na wanasema ile waashidu dhawai adli minkum, ingawa imo ndani ya Qur'ani, lakini amri listihbabi, wengine wanasema ni wajibu. Sasa hapo hata kama ikiwa hatukusema ni wajibu, tuseme ni mustahabu, lakini mustahabu ambayo haiachwi, sunna ambayo haiachwi. Kwa sisi watu wa sasa tuliozoea kuacha sunna, sunna tunaacha, maanake ni halua ile aona kama ile sunna kama vile halua, ukitaka chukua, utaki basi, akishamega kidogo sunna tu ionja kidogo. Alikwambia kama sunna kuonja halua nani bwana? Sunna ni jambo la kufuata mwenendo wa Bwana Mtume swalla salama, ni kujenga dini. Mwanzo wa kuvunja dini ni kuvunja sunna. Dini itayumba kidogo kidogo, mwisho na fardhi utaivunja. Sasa kwa hiyo unapokwenda katika mahakama, kesi yako ukienda katika mahakama kwamba mimi nimwacha mwanamke umrejea, mahakama itakwambia basi tafuta na ushahidi kukulinda wewe na kumlinda mke. Ndio maana hapa Imran akamwambia bwana, umeacha sunna, umekhalifu sunna.